حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi hivi vinavyotoa maelekezo kuhusiana na ibada ya hija na ibada ya umra vilivyoandaliwa na taasisi ya Ibn Batuta Tours Limited. Ni miongoni mwa taasisi bora zinazojishughulisha kupeleka mahujaji wale wanaokwenda kufanya ibada ya hija, lakini kadhalika wale wanaokwenda kufanya ibada ya umra katika miji mitakatifu. Hadithuna al-yawm, leo insha Allah taala tutazungumzia ma yubahu lilmuhrim. Baada ya kuona yale mambo tisa yaliyoharamishwa kwa mtu aliyeingia kwenye ibada ya hija au umra, tukaona kadhalika utaratibu wa fidia. Leo upande mwingine tuone yale mambo ambayo ni halali kuyafanya huyu aliyeingia kwenye ibada ya hija au umra, na tunayazungumza haya katika mlango wa faida, kwa sababu pamoja na kuwa kuna vitu tumekatazwa, mara nyingine tunajitia katika uzito hata kwa kuacha vile ambavyo sheria imeturuhusu kufanya. Kwa hiyo tutaona mambo kadhaa ambayo huenda baadhi ya mahujaji wanakwenda nayo kwa tahadhari, wakihisi kuwa ni haramu wakati ambao ni halali. Jambo la kwanza, yajuzu lilmuhrim wa ghairu almuhrim an yaqtula alfawasiq almu'dhiya fi alhilli walharam. Ni halali, inafaa kwa yule aliye kwenye ibada ya hija na umra na kwa mwingine wa kawaida kuua wale wanyama ambao ni wenye kuudhi au wadudu wenye kuudhi, sawa sawa yuko katika ardhi takatifu au nje ya ardhi takatifu. Mtume alayhi salatu wasalam, kuna baadhi ya wanyama au ndege amewaita alfawasiq, ni wanyama au ndege waovu ambao wanaudhi hawa. Wanyama kama hawa au viumbe kama hawa wakikuudhi, hata kama uko kwenye ibada ya hija au umra, ni halali kumuua mnyama huyo, mdudu huyo au ndege huyo. Katika hadithi inayopokelewa na Bi Aisha radhiallahu anha amesema Mtume alayhi salatu wassalam, khamsun min ad-dawab kulluhunna fasiq yuqtalna fil haram. Kuna aina tatu ya wanyama, wote hawa ni wabaya, ni halali kuwaua hata unapokuwa katika ardhi takatifu. Akasema al-aqrab. Al-aqrab nafikiri ni nge, scorpion. Akasema walhid'a. Alhid'a ni kipanga, tunaweza tukasema hivyo Kiswahili. Walghurabu, kurabu au kunguru. Walfaara, na panya. Walkalbu alaqur, na jibwa koko au mbwa ambaye anasumbua watu. Kwa hiyo riwaya hii imetaja aina tano ya wanyama. Ametajwa hapa al-aqrab, nge, akatajwa kipanga, akatajwa kunguru au kurabu, akatajwa panya, akatajwa na mbwa. Hawa hata ukiwa umehirimia, ikitokea mmoja amekukera na kuna uwezo wa kumuua, pambana naye. Ikitokea umemuua, wala huna lawama katika hilo, wala huna fidia. Hii ni hadithi ambayo imepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Katika riwaya ya Imam Muslim amesema khamsun, amesema Mtume alayhi salatu wasalam, khamsu fawasiqun au khamsun fawasiqun yuqtalna fil hilli wal haram. Kuna aina tano ya wanyama ambao ni wabaya, wanauliwa katika ardhi takatifu na nje ya ardhi takatifu. Wa kwanza akasema alhayya, nyoka. Walghurabu alabqa, na kunguru ambaye ana sifa ya alabqa. Alabqa ni yule ambaye fi dhahrihi wa batnihi bayad, hapa sehemu ya tumbo na sehemu ya mgongo ana weupe, huyo anaitwa alghurabu alabqa. Qala walfa'ra, lakini pia panya. Walqalbu alaqur, na huyo mbwa ambaye ni mbwa msumbufu. Walhudayya, hudayya ndiyo tasghiri ya hid'a, tumeeleza kuwa ni kipanga. Kwa hiyo hapa pameongezeka labda mnyama mwingine ambaye hakutajwa kwenye riwaya ya kwanza ambaye ni nyoka. Wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala wanasema Mtume alayhi salatu wassalam ametaja hawa wanyama kama vile ni ishara kuwa mnyama mwenye madhara na wewe, na anapotaka kukudhuru unaruhusiwa kumuua, sawaan umehirimia hija na umra au uko nje ya ibada hizo, sawaan uko katika ardhi haram, ardhi tukufu, au nje ya ibada hiyo. Ndio maana anasema Ibn al-Mundhir alayhi rahmatullahi ta'ala, ajma' kullu man yuhfadhu anhu min ahli al-ilmi ala anna as-sab'a idha bada'a al-muhrima faqatalahu la shay'a alayhi. Wameafikiana wanazuoni wasomi wakubwa kwamba mnyama hatari anapomshambulia mtu aliyehirimia akamuua, wala hakuna kosa katika hilo. Kwa hiyo ametajwa hapa mfano mbwa. Sasa kama utashambuliwa na mbwa na wewe ukajihami mpaka ikatokea umemuua, huna kosa. Itakuwaje kama labda itakuwa simba, mbwa mwitu? Famimbabi aula. Kwa hiyo haiishii tu katika hawa wanyama waliotajwa, bali wanasema wanyama hawa wametajwa kwa madhara walionayo, na yoyote anayekuwa na madhara mfano wa hawa au zaidi yake, pale anapokusumbua katika hali ya kujitetea ikatokea umemuua, ili hali uko kwenye ibada ya hija au umra, huna dhambi. Na wanasema ahlul ilmi, jambo la kuzingatia, wa hadha idha i'tadat alayhi hadhihi al-ashya, na hapo unaruhusiwa kumuua pale ambapo huyu mnyama atakufuata kwa kero, atataka kukuudhi, kukudhuru. Ama idha lam ta'tad alayhi fala yata'arradu laha, lakini mnyama kama anaendelea na yake, na wewe achana naye. Na katika wadudu au wanyama ambao wana madhara, Mtume hapa ametaja nge al-aqrab, lakini inawezekana ulipolala umeng'atwa na mbu, unaruhusiwa kumuua huyo mbu. Ulipolala inawezekana umeng'atwa na kunguni, unaruhusiwa kumuua huyo kunguni. Usiseme hapa nitamwaga damu sasa itakuwaje? Huyu ni mdudu au mnyama ambaye anakudhuru na sheria inakutakia kheri, kwa hiyo imekuhalalishia kujihami, hata kama kujihami huko kutapelekea kumuua huyo mnyama, mdudu au huyo ndege. Amesema Sheikh Ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala katika taaliki yake kwenye hadithi ya Aisha, khamsun min alfawasiq, anasema qatlu hadhihi alashya, ruhusa ya kuwaua hawa viumbe, liillati adhaha, ni kwa sababu ya zile kero. Fayaktuluha almuhrimu fi alhilli walharam, mtu aliyehirimia anaruhusiwa kumuua huyo mnyama au huyo kiumbe anayemuudhi, sawasawa yuko ndani ya haram au yuko nje ya haram. Wakadhalika alhalal, lakini vile vile yule ambaye hajahirimia ni halali kumuua huyo mnyama akimkera. Qala walaysat hadhihi alkhamsa lilhasri, na hawajatajwa hawa aina tano ya viumbe kwamba ni hao hao tu, bali hata wengine wa mfano wake watachukua hukumu hii. Akataja mfano wa mjusi alwazagh, akataja mfano wa alhayya nyoka, japo riwaya ya Imamu Muslim imemtaja nyoka. Mwisho akasema wa kullu ma yu'dhi min alfawasiq, na kila mnyama anayeudhi katika wanyama wabaya ni halali pale anapokuudhi kujizuia, kujihami, hata kama itapelekea kumuua. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni halali ni qatlu hadhihi au haulai alfawasiq. Inaruhusiwa kumuua mmoja kati ya hizi aina tano na wale wa mfano wake pale ambapo anataka kukukera au amekukera, ni jambo la halali. Jambo jingine ambalo amehalalishiwa almuhrim, idha lam yajid almuhrim izaran jaza lahu labsu sirwal. Mwanamume anatakiwa avae ihram, nguo moja anafunga chini, nyingine anatupia mabegani, na kiasi kikubwa hizi nguo zinapatikana, lakini tujalie tupo katika dhurufu ambayo hizi nguo hazipatikani, inafaa kwa mwanamume kuvaa suruali, japo hizi ni hali nadra sana, lakini ikitokea kwamba ihramu hazipo, hakuna namna yoyote, unavaa hata suruali, unaendelea na ibada ya hija. Wa idha lam yajid an-na'laini jaza lahu lubsul khuffain, na ukikosa kanda mbili, malapa, eboebo au mfano wake, itafaa kuvaa hofu mbili. Hofu ni aina fulani ya kiatu cha ngozi, na usahihi au kufaa kwa haya ni kwa mujibu wa hadithi ya Abdullah ibn Abbas ambayo ipo katika sahihi mbili. Na ikiwa umevaa hofu hii kwa kukosekana kwa aina ya viatu vilivyoruhusiwa, malapa, yeboyebo na vile viatu ambavyo si vya kutumbukiza mpaka vikaziba fundo mbili, inapotokea umekosa hivyo, unaruhusiwa kuvaa hofu mbili. Wasawabu annahu la yaqta al-khuffaini idha lam yajid an-na'lain, na kauli sahihi ni kwamba kama umevaa hofu mbili kwa kuwa hujapata viatu vile vinavyofaa, na taban sasa hivi vipo, lakini tunazungumza haya katika mlango wa faida. Champale zipo za kutosha, yeboyebo zipo za kutosha, Na kampuni nyingi zinazopeleka watu hija katika vitu wanavyowaofa ni pamoja na malapa au yeboyebo. Kwa hiyo ikitokea umevaa hofu mbili kwa dharura ya kukosa viatu vifaavyo, au umevaa suruali kwa dharura ya kukosa vazi la ihram, wewe mwanamme, hofu hizo utazivaa bila ya kuzikata, na suruali hiyo utaivaa bila ya kuichana. Yani usichane suruali ulitengeneze kitambara, bali kama ni suruali vaa hivyo hivyo kwa dharura hiyo. Katika hali ya kawaida haifai kuvaa suruali wala kuvaa hofu iliyovuka fundo mbili, lakini panapokuwa na dharura yubahu dhalika lilmuhrim, inafaa. Jambo jingine, la haraja ala almuhrim fi lubsi alkhuf au alkhifaf allati saquha asfal min alka'bain likauniha min jinsi na'lain. Wanasema pia hakuna ubaya kwa mtu aliyehirimia kuvaa hofu mbili ambazo zinaishia chini ya fundo mbili, ambazo zinaishia chini ya fundo mbili, kwa sababu anasema hii inachukua hukumu ya viatu vya kawaida, malapa, yeboyebo na mfano wake. Aidha, katika vitu ambavyo anahadhirishiwa mtu aliyehirimia hija au umra, an yaktasila litabarrud, anaruhusiwa kuoga kwa ajili ya kurefreshi, anaruhusiwa kuoga kwa ajili ya kuondosha jasho na kusafisha mwili wake. Ruhusa hiyo ipo. Kwa mtu asipate tabu kwamba nimevaa ihramu kuoga itakuwaje? Inaruhusiwa kuoga, kuoga kama kawaida inaruhusiwa, walaysa fi dhalika mani', wala hakuna kizuizi katika hilo. Bali jingine, hata kukuna kichwa pale ambapo unakuwa unawashwa, usinyonyoe nywele, lakini kama kichwa kinawasha, laysa fi dhalika ba's. Walam yara Ibn Umar wa Aisha bilhaqi ba'sa. Abdullah ibn Umar wa Aisha radhiallahu anhum hawakuwa wanaona shida mtu aliyehirimia kujikuna nini kichwa pale anapokuwa anawashwa, lakini asijikune kwa kasi ile kiasi ya kwamba atatoa nywele, au asikusudie kuvutavuta tu akazitoa nywele, hapo atakuwa ameingia katika kosa. Aidha, katika mambo yanayofaa kwa mtu aliyehirimia hija au umra, ghaslu thiyabe, ni kufua nguo zake, ikiwa ni pamoja na zile nguo za ihram. Yani kuna mtu akivaa anaona hairuhusiwi kuzivua hizi hata kama zimechafuka kiasi gani, lakini madamu uko ndani ya ibada ya hija au umra, hujafika wakati wa kuruhusiwa kuvua zile nguo, unaweza kubadilisha kwa ihram nyingine. Hii inaruhusiwa. Labda unakwenda kununua ihram nyingine mpya, unavaa zile ambazo zimechafuka, unakwenda kuzifua, na baada ya hapo unaruhusiwa kuzitumia tena. Kwa hiyo hakuna maelekezo kwamba ihram moja inatumiwa mara moja, ukiifua si halali kuvaa. Hapana maelekezo ya sampuli hiyo hayapo. Wala hakuna maelekezo kwamba haifai kufua ihram hata ikichafuka kiasi gani. Hapana. Cha kuzingatia tu, kama bado uko kwenye kipindi cha kuvaa hiyo ihram, unapovua ihram usivae vazi tofauti na ihram, kwamba sasa nataka kufua, acha nivae suruali leo, nitashinda na suruali, utakuwa umefanya kosa, kwa sababu hiyo haitoshi kuwa ni dharura ya kukufanya wewe uvae ile nguo iliyoshonwa. Otherwise utarudi kule kwenye fidia. Unapovaa almakhit na umefanya makusudi, unapata dhambi na unatakiwa utoe fidia. Na hii haja ya kufua haijawa haja kubwa ambayo itakufanya uvae ile nguo ambayo imeshonwa. Hapana, tafuta ihram nyingine, badilisha, vaa ihram safi, chukua ile chafu, nenda kafue. Ikishakauka utakuwa unapea mbili, unabadilisha hii na hii. Aidha, katika mambo yanayofaa kuvaa miwani, inafaa kwa mtu aliyehirimia hija wa umra kuvaa miwani sawa sawa, ni miwani ya macho kama hivi. Kuna watu wana matatizo ya macho, wamekwenda kupima wakaambiwa wavae miwani, au mtu kavaa kwa sababu ya jua kali, amevaa miwani meusi ile jua kali kidogo kwa ajili ya kupunguza mwangaza, laysa fi dhalika bas. Aidha, katika mambo yanayofaa ni rabtu saa, kuvaa saa kama hivi. Inafaa kuvaa saa kama ambavyo inafaa kuvaa pete. Haya ni mambo ambayo yanafaa kwa mtu aliyehirimia, walaisa fi dhalika mani. Na katika mambo yanayofaa pamoja na maneno ya wanazuoni ni alhijama, ni kufanya hijama, kufanya chuku. Faqad ihtajama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa muhrim, Mtume aliwahi kufanya hijama akiwa amehirimia. Lakini anasema Sheikh Ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala, hadha yadullu ala anna alhijama lilmuhrim inda alhaja la ba'sa biha. Hii inaonyesha kwamba kufanya hijama kwa mtu aliyehirimia kama kuna haja ya kufanya hivyo hakuna ubaya. Wala qata'a ba'd sha'ri ar-ra's, hata kama itatokea atakata baadhi ya nywele za kichwa, Lakini akasema wa in kaffara kafaratul adha fa huwa ahwat, lakini kama atafanya hijama itakayompelekea kunyoa baadhi ya nywele za kichwa chake, basi akitoa ile fidia itakuwa ni bora zaidi. Lakini al-aula, ili asiingie katika changamoto, kama umehirimia na hakuna uharaka na haja ya kufanya hijama kwa mujibu wa afya, aula zaidi usubiri, ukishavua ile ihram utafanya hijama yako. Aidha, katika mambo yanayofaa kwa mtu aliyehirimia hija al-umra, al-istidlal bil midhalla au shamsia, inafaa kutumia mwamvuli. Inafaa kutumia mwamvuli iwe ni kwa ajili ya mvua au kwa ajili ya jua, kama ambavyo inafaa kuwa ndani ya gari, hata kama kuna kitu kitakuwa juu yako, sakafu ya gari, inafaa kuwa chini ya hema. Na hii madamu tu kile kitu hakijashikana na wewe, yani mfano mwamvuli umeushika, haujashikana na kichwa chako. Na siku hizi kuna ile miamvuli ambayo miamvuli vidogodogo vinakuwepo sana kule, mtu anakivaa kwenye kichwa hiki. Hiki kwa wanaume au la zaidi kuachana nacho, kwa sababu kina maana pia ya makhita, kina maana ya kitu kilichoshonwa. Kama utatumia mwamvuli ule wa kushikilia hivi, hiyo ndiyo salama zaidi. Aidha, katika vitu ambavyo ni halali mtu aliyehirimia kufanya, inafaa kufunga mkanda, sababu hakuna dalili ya kuzuia hilo. Inawezekana ile ihramu yako unahisi ikibaki hivi hivi inaweza ikaporomoka, basi sheria inakuruhusu kufunga nini? Sheria inakuruhusu kufunga mkanda. Lakini pia kwa mwanamke, mwanamke ni halali kuvaa nguo iliyoshonwa, wala yeye haingii katika uharamu huo. Anaruhusiwa kuvaa nguo iliyoshonwa, isipokuwa tu haruhusiwi kuvaa niqabu na haruhusiwi kuvaa gloves. Lakini pale ambapo atakuwa mbele ya wanaume ambao si mahram zake, anaweza akateremsha niqabu yake. Anapokuwa na wanawake wenzake, maelekezo ni kwamba atoe ile niqabu zake na gloves pia asivae. Aidha, katika vitu vinavyofaa na hakuna katazo ni kufunga kipochi. Inawezekana umevaa mkanda ambao una kipochi kwa ajili ya kuhifadhia baadhi ya dokumenti zako au baadhi ya pesa zako, maana ihramu haina mfuko. Unahitajia baadhi ya pesa kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Wanasema inafaa na hakuna zuizi au kizuizi katika hilo. Jambo la mwisho la kumalizia kwa mujibu wa muda, katika yale yanayofaa, la haraja, hakuna ubaya kwa mtu aliyehirimia kushona ihramu yake. Labda ihramu imekwanyuka kidogo au ina kitobo, unaweza kupitisha uzi kwa ajili ya kushona au unaweza kuziba kile kitobo. Kinachozuiwa katika almakhit, nguo iliyoshonwa, ni ile nguo ambayo imeshonwa katika namna ya kutengeneza picha ya nguo ambayo unaweza ukavaa juu au chini. Lakini kuchanika kwa ihram unaruhusiwa kushona, wala hii haitaitoa ihram katika maana ya ihram kwamba iwe ni nguo iliyoshonwa. Haya ni baadhi ya mambo ambayo aliyehirimia anaruhusiwa kuyafanya, na hii inaonyesha pamoja na miko tuliyowekewa, lakini bado kuna wepesi mwingi kama ilivyo sheria ya Kiislamu upo kwa yule ambaye, au wepesi mkubwa upo kwa yule ambaye anafanya ibada hiyo ya hija au ibada ya umra. Leo tukomea hapa insha Allah taala. Majlisi ijayo tutaingia sasa katika kutaja nguzo za hija na wajibu wa hija na nguzo za umra na wajibu wa umra, kisha twende katika kueleza picha nzima ya umra na picha nzima ya hija. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.